Na katika anga ya kimataifa tuangalie ligi ya mabingwa Ulaya. Kumbuka hapo jana timu ya Arsenal imeweza kuambulia kipigo cha mabao 5-1, lakini pia Barcelona nao juzi walikutana kipigo cha mabao 4. Tuungane na Mario Cheto Njedengu.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya iliendelea tena usiku wa kuamkia leo kwa kuvikutanisha vigogo vya soka barani humo. Baada ya siku ya Jumanne dunia kushuhudia Barcelona ikisambaratishwa kwa kuchabangwa mabao 4-0 na PSG ya Ufaransa, usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni zamu ya Arsenal baada ya kutandikwa mabao 5-1 na mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich katika hatua ya mtoano ya 16 bora. Alikuwa ni winga matata wa Munich Arjen Robben aliyefungua ukurasa wa magoli wa Munich kabla ya mabao mengine kukwamishwa wavuni na Robert Lewandowski, Thiago Alcantara na Thomas Muller.
Robben's effort, brilliant, absolutely perfect from Arjen Robben. When he shoots, he scores. What a shot that was. Arjen Robben, everybody knows the player that he is. There is no way Arsenal should be allowing him to go on in his favoured left foot. Coquelin allows him to go past him. Take nothing away from the finish. It's exquisite. But how you afford space and time for a player like that on his left foot, when he can do that to you, you're asking for trouble.
Meneja wa Arsenal Arsene Wenger amesema walisambaratishwa kiakili na Bayern Munich katika mechi hiyo ya mkondo wa kwanza ya ligi ya mabingwa Ulaya hatua ya 16 bora. Arsenal sasa inategemea miujiza zaidi kuifunga Munich mabao 4-0 katika uwanja wake wa nyumbani wa Emirates katika mchezo wa marudiano ili kusonga mbele katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Wakati Arsenal wakilala kwa mabao 5-1, mabingwa watetezi Real Madrid wakiwa katika uwanja wao nyumbani Santiago Bernabeu wakaibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Napoli kutoka Italia. Mabao ya Madrid yamefungwa na Karim Benzema, Toni Kroos na Casemiro, wakati bao la kufutia machozi likifungwa na Lorenzo. Kocha wa Madrid Zinedine Zidane amesema licha ya ushindi huo bado wana kibarua kigumu cha kuitoa Napoli, hasa watakapocheza katika uwanja wa nyumbani. Meneja wa Manchester United Jose Mourinho amesema timu yake kufuzu hadi hatua ya robo fainali au nusu fainali ya michuano ya ligi ya Europa kutaiongezea timu hiyo ugumu katika ratiba ya mashindano mbalimbali inayoshiriki, wakati mwelekeo wao ni kutafuta nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao. Tayari mechi kati ya Manchester United na mahasimu wao Manchester City imesogezwa mbele baada ya United kuingia fainali ya kombe la ligi na hivyo kuvuruga ratiba. Iwapo itaendelea mbele katika michuano ya Europa, itasababisha ratiba United kuvurugika zaidi na hivyo kupoteza malengo yao ya kutafuta nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao. Manchester United inateremka dimbani kuikabili Saint Etienne ya Ufaransa katika uwanja wa Old Trafford katika mchezo wa ligi ya Europa. Mechi hiyo itawakutanisha ndugu wawili, Paulo Pogba anayechezea United na Florentin anayechezea Saint Etienne.
Naam, asante sana Mario Cheto.